Nilikuwa nampapasa hivi kichwa. Rashidi kuna kitu alikuwa anataka kuniambia,
Hebu tuambie.
lakini alienda kama hajaniambia.
Kitu gani yeye alikuwa anataka kuambia?
Alikuwa ananiambia juu nilikuwa nataka, unaona venye sasa unaweza taka kuleta mtoto karibu.
Ulijuaje ako na kitu anataka kuambia?
Sasa hiyo ya ukaribu ni ile tu kupapasa papasa hivyo kichwa, ndio nione kama atatoa ile kitu inasumbua.
Papasa papasa, upapase bwana yako kwa kichwa, urudi papase mtoto wangu. Huyu ni mama wa aina gani huyu?
Nilikuwa tu nampapasa hivi ndio at least nione kama hivi tu nione kama ataniambia.
Unamguza hivyo kichwa.
Hebu mbona uinue upapase hii?
Yenyewe kumpapasa si ni kufanya tu hivi
Mbona upapasi ni kuleta karibu?
Aje.
Ha?
hivi, nafanya manywele hivi hivi tu, sikuguza sana, ndio aniambie. Ananiambia tu mam, nitakwambia, mam, nitakwambia, lakini alienda kama hajaniambia.
Goja, goja.
Juu ya tabia.
Nilikuwa na msio
Goja, wacha tusikie kidogo. Umesema sasa sasa umeitikia ulipapasa.
kidogo hivi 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 tu kuguza juu
Unasikia?
Leo umeitikia ulipapasa kichwa hivi.
hivi kidogo, hata sikuiguza kichwa hapa, kidogo kidogo tu hivi,
Ime yako okay, kumleta karibu.
kumleta karibu,
Ukapapasa kichwa.
si kichwa yote hapa, hapa tu.
Ha? Huku kumassage.
Hata kama ingekuwa ni masikio, unamshikashika kama nani?
Na kwanza mtoto wangu ako wapi?
We wangu ako wapi?
Mtoto wangu ako wapi juu hajanyonya kutoka jana?
Mtoto wangu ako wapi? Ako wapi wangu?
Hajanyonya.
Ako wapi wangu?
Hajanyonya. Hata nilikuwa nafikiria mtaniletea mtoto huku anyonye.
Hata ushukuru nimesema ukuja hapa tuendelee na investigation ya Wamanywele. Umekula hewa nje.
Mtoto wangu atanyonya saa ngapi wa manywele? Atanyonya saa ngapi?
We kwanza nani alikuletea nguo za kubadilisha? Shukuru Mungu huyu alikuletea nguo za kubadilisha, mbona hakukuletea mtoto unyonyeshe? Aende na mtoto urudi ndani.
Nimeomba huku ndani.
Umeomba nani?
Juu nilikuwa nimemwagikiwa na maziwa imeishi, nimekaa vibaya sana. Imebidi niombe huku ndani nguo. Imebidi tu niombe.
Lazima
Maziwa zilikuwa zimejaa kwa shati. Ningekaa aje kusema ukweli?
nilikwambia ukicheza na mimi utanyonyeshea Lang'ata, hapo ni kidogo.
Wadau, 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 mko fiti mazee, usisote nikiwa bro, niko na connection moja fiti sana. 50 Cent Traders mazee wako na guaranteed returns na kutrade ni all time every minute. Imagine ukiekelea tu thao unapata 7 to 10% after every 24 hours, na ukiita beshte yako akuja join mazee unapata 10% kwa first trade yake. Msee, unagoja nini bana? Changamka. 50 Cent Traders mazee, it's legit na registration ni free kabisa kabisa. Tumia hii link iko hapa hivi kwa description. Usisote msee, let us make money. What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it is a new day, a new episode. Guys, msione kama tumechange location. Nikwambia that this garden mazee iko na tushimo twingi sana. So tuko one of the corner na niwaambia that you can book this garden actually. Unaweza nifikia hapo hivyo. My number iko pale kwa comment section, kwa description pia. You can contact me tupige story kama unataka kubook this place. Wachana hapa penye unaona CEO nyasi imetapakaa nini nini. Garden ni kubwa. There is the other side. Nilikwambia paka kuna swimming pool, kuna nini, kuna good pine trees. Like the garden is very nice, serenity iko fresh kabisa. Na hapa hivi kwa comment section there is a link that is pinned. Fikia wase wanaitwa 50 Cent Traders, wako na deal moja fiti sana. But guys, mimi sina maoni, sina la ziada na sina la kuongeza. With me mazee niko na Mama Rashids, ni wawili but tumekuja kujua mmoja ni Mama Njoroge. Vipi Mama Rashid, karibu tena.
Vuguvugu.
Uko vuguvugu? Mama Njoroge, habari yako?
Nzuri.
Uko chonjo? Inasikikana vizuri ama nisonge? Tuko sawa hapo? Najua wewe ndiye dereva yetu. Tuko fresh? Mama Rashid uko vipi? Mama, acha tu nikuite Mama Rashid.
Wewe na wewe nishakwambia uzoe kumuita jina yake. Huyu Rashid.
Ni vile hiyo na sasa ilikuwa imeingia kwa akili ndiye.
Ako na mama wangapi? Ah, muite jina ya mtoto wake.
Mama Njoroge, how is you?
Good.
Uko fiti?
Kabisa. Lakini si vile. Tuko sawa.
Shida ni nini?
Shida ni nyinyi.
Tumekufanyia nini?
Kwanza nyinyi mlinikosea sana. Sana sana sana.
Kivipi?
Juu mnajua tu venye mlifanya. Karatasi zangu mnarudi mnaita polisi wananikujia. Nibebangwe mpaka huko na gari. Hiyo ni kazi gani? Mnaniaibisha huko juu ati juu ya karatasi na ni zangu naitisha. Ah, mimi sijafurahia.
Sijafurahia mimi kusema ukweli.
Karatasi ni zako unaitisha, ulitisha na njia gani?
Wewe ukibeba, si ulibeba, mlibeba kwanza, mlibeba mpaka panga yangu. Panga yangu iko wapi? Panga yangu iko wapi?
Sasa hiyo panga ndio imekupeleka hiyo police station. Unatishia watu hapo, unatishia tishia watu ati kwar kwar, unataka kukatakata. Ndakata hiyo kichwa. Ndakukata hiyo kidole.
Hata ningepita na kichwa, ningepita nayo.
Na karatasi zenyewe hata zingine ni fake. Kuna places zingine hata zijawekwa.
Unajua kuna karatasi yangu hapo muhimu. Kuna karatasi yangu muhimu. Kuna karatasi yangu muhimu. Na kwanza mtoto wangu ako wapi?
Wewe wangu ako wapi?
Mtoto wangu ako wapi juu hajanyonya kutoka jana?
Mtoto wangu ako wapi? Ako wapi wangu?
Hajanyonya.
Ako wapi wangu?
Hajanyonya. Hata nilikuwa nafikiria mtaniletea mtoto huku anyonye.
Hata ushukuru nimesema ukuja hapa tuendelee na investigation ya Wamanywele. Umekula hewa nje.
Mtoto wangu atanyonya saa ngapi wa manywele? Atanyonya saa ngapi?
Wewe kwanza nani alikuletea nguo za kubadilisha? Shukuru Mungu huyu alikuletea nguo za kubadilisha, mbona hakukuletea mtoto unyonyeshe? Aende na mtoto urudi ndani.
Nimeomba huku ndani.
Umeomba nani?
Juu nilikuwa nimemwagikiwa na maziwa imeishi, nimekaa vibaya sana. Imebidi niombe huku ndani nguo. Imebidi tu niombe.
Lazima
Maziwa zilikuwa zimejaa kwa shati. Ningekaa aje kusema ukweli?
nilikwambia ukicheza na mimi utanyonyeshea Lang'ata, hapo ni kidogo.
Sasa mtoto wangu hata labda analia.
Wangu wako wapi?
Wako sijui kwenye yako.
Hata wako wacha alie. Hivyo wako analia hivyo ndio wangu analia venye mmemkula. Venye mmekula pesa yake, Rashid analia mali yako. Wacha wako alielie.
Lakini kusema ukweli,
Unaona hivyo unasikia? Hivyo ndio na mimi nasikia. Sioni wangu na wewe uoni wako. Tuendelee kukaa hivyo. Na ukitoka hapa pia si eti umeachiliwa. Tunamalizana na investigation ya Wamanywele yuzi.
hata nawaona hata wanipei amani nipumue.
Unarudi.
Nawaona nyuma ya kamera. Kuwaona nawaona. Hata wanipei amani nipumue mimi.
Ulikuwa unataka wakupatie freedom.
Umepumua hapa hata umepata hewa.
Nipumue at least.
Si hapa kwa garden kuna
Mimi kwanza niletewe mtoto ninyonyeshe juu naumwa na matiti, nataka kunyonyesha mtoto. Hata we uko na watoto, hata we ni mzazi.
Hata wewe uko na watoto.
Hata we ni mzazi.
Wangu wako wapi?
Mtoto wa miezi 4 unataka ateseke kwa nini?
Hivyo unalilia. Hata wangu wa 25 ni mtoto alipitia kwa hiyo matiti. Alipitia ni, unaona hivyo unasikia uchungu na matiti hivyo ndio na mimi nilisikia. Yangu inauma mpaka kitovu, wacha wewe unalia hadi kitovu. Weri wako unajua umemwacha na babake kwa nyumba, wangu sijui ako wapi. Wangu ako wapi? Wangu ako wapi? Na Amina hapa alisema ulikuwa unamtaka. Hata labda wamekodisha nyumba mahali hawa.
Umekodisha nyumba
Kukodisha nyumba ya nani?
yako ya kuishi na Rashid.
Hapana, mimi sijakodisha nyumba. Mimi Rashidi hata hiyo siku unaambiwa na Amina nilikuwa nampapasa hivi kichwa. Rashidi kuna kitu alikuwa anataka kuniambia.
Hebu tuambie.
Lakini alienda kama hajaniambia.
Kitu gani yeye alikuwa anataka kuambia?
Alikuwa tu ananiambia.
Ulijuaje ako na kitu anataka kuambia?
Juu nilikuwa nataka, unaona venye sasa unaweza taka kuleta mtoto karibu. Sasa hiyo ya ukaribu ni ile tu kupapasa papasa hivyo kichwa, ndio nione kama atatoa ile kitu inasumbua.
Papasa papasa, upapase bwana yako kwa kichwa urudi papase mtoto wangu. Huyu ni mama wa aina gani huyu?
Nilikuwa tu nampapasa hivi ndio at least nione kama hivi tu nione kama ataniambia.
Unamguza hivyo kichwa.
Yenyewe kumpapasa.
Mbona uinue upapase hii?
Si ni kufanya tu hivi.
Mbona ubabasi ni kuleta karibu?
Aje.
Ha?
Hivi nafanya manywele hivi hivi tu. Sikuguza sana. Ndio aniambie. Ananiambia tu mama nitakwambia, mama nitakwambia. Lakini alienda kama hajaniambia.
Goja, goja.
Juu ya tabia.
Ilikuwa inamsumbua.
Goja, wacha tusikie kidogo. Umesema sasa sasa umeitikia ulipapasa.
Kidogo hivi. Hivi hivi tu kuguza juu.
Unasikia?
Leo umeitikia ulipapasa kichwa hivi.
Hivi kidogo, hata sikuiguza kichwa hapa kidogo. Kidogo tu hivi.
Ime yako okay, kumleta karibu.
Kumleta karibu.
Ukapapasa kichwa.
Si kichwa yote hapa.
Ha?
Hapa tu.
Huku kumassage.
Hata kama ingekuwa ni masikio, unamshikashika kama nani?
Mtoto.
Mimi nilikuwa nataka niambie ni nini hiyo inamsumbua. Amina alikuwa amepea Rashid pressure kabisa. Na wamekula pesa yake kabisa, ikaisha.
Sikia, amekubali sasa. Na si alikuwa amekatanga.
Ai!
Akisema Amina ni bibi yake, hiyo ni chaguo lake, anafaa kupewa.
Chaguo la moyo.
Chaguo la moyo. Sasa chaguo la moyo imekuwaje tena?
Aha.
Sasa unaweza sema walikula na mulikuwa pamoja.
Sasa hiyo harakati ya hiyo Rashid alipata pressure.
Tupe hapa kwa kupapasa kichwa.
Na alikuwa na stress sana.
Hapo napenda.
Alikuwa na stress kusema ukweli. Sasa ananiambia kuna kitu anataka kuniambia. Sasa ile harakati ya kuniambia kuna kitu anataka kuniambia, si ni lazima nimlete karibu ndio aniambie. Lakini bahati mbaya alienda kama hajaniambia. Hiyo kitu yenye alikuwa anataka kuniambia hakuniambia. Hata saa hii sikujua ni nini. Lakini mimi tu aliniambia Amina, Amina. Nikamuuliza ni nini? Ah, amenipea stress. Sasa ile ndio aniambie, hakuna kitu alitoa. Si ndio alirudi akaenda kama hajaniambia.
Na hapo penye nilisikia ati alikuwa na towel ukampulizia kitu hivyo na kitambaa hivyo aka faint for 10 minutes. Ni Amina kinani.
Hiyo ya towel hiyo.
Na baada ya kufaint ulimfanyia nini?
Hiyo ya kufaint alikuwa, by the way, alikuwa na pressure mingi sana. Ni stress zilikuwa zinamsumbua.
Woi.
Yeah? Who is speaking the truth?
Ni stress hata akina Njoroge na Kamau ndio walikuwa wanampepea.
Yeah. Na si nilisikia mlikuwa wewe mwenyewe ati mlikuwa goja Amina said nyumba
Hakuwa na hapana. Hapana.
Na kurekod tu siku utaruka hapa.
ile.
Na kupata tu.
Hakukuwa na nini? Hakukuwa na mtu ati nini, ni Kamau na Njoroge walikuwa hapo.
Yeah.
After sasa alianguka, mi nilisema nduru. Njoroge walikuwa pande ile, nyumba yao iko side ile. Si ndio sasa mimi?
Ulisema nduru ama ni kumpapasa ulikuwa unapapasa sasa
Si ulimpapasa
Hapana, nilisema
vizuri.
vizuri vizuri.
nduru, wakakuja wakaanza kumpepea.
Kwani Amina alisema nini? Si alisema ulikuwa unampapasa?
Wachana na Amina, nilikwambia huyo ni mchawi. Wachana na Amina. Alianguka, nakwambia alikuwa na stress. Zilikuwa mingi na pressure yake ilikuwa juu. Ndio alianguka. Mi nikasema nduru. Si ndio akina Njoroge walikuja na Kamau wakaanza kumpepea.
Na wewe ukaenda wapi?
Wakampeleka huko kwao.
Wewe na wewe ukaenda wapi?
Mimi nilibaki kwa nyumba, wao walimpeleka kwa nyumba pande hii.
Oh, okay, massage hivi kichwa.
Nitampasaje aje na ameanguka, amepepewa, amepelekwa huko.
Eh? Si unasema ulikuwa unamguza kichwa akafaint? Ama umesema aje?
Hiyo harakati nikimpapasa kichwa ndio alirudi akaanguka juu alikuwa na ile pressure. Umeshika? Si ndio mimi niliita akina Kamau na nduru. Kamau akakuja akaniuliza nini, nikamwambia
After amefaint wewe mwenyewe what did you do?
alipoanguka mi nilisema nduru. Kusema nduru ndio hawa akina Kamau wakaingia. Mam, ni nini? Nikamwambia ameanguka. Si ndio walianza kumpepea wakambeba. Wakampeleka sasa room yao.
Na wewe ukabaki.
Mimi nikabaki.
Na hukuwa concerned mtoto wako ame
Sikukuwa concerned juu ako na brother zao.
Amefunga towel. Unajua niko kusikiliza.
Nasikiza.
Ako na brother zao.
Amefunga towel akianguka.
Brother sawa?
Brother zake sasa. Si mimi nikaachilia wakaenda akina Kamau na Njoroge.
Brother zake wagani? Kwa nyumba yangu hata hakuna kama Njoroge unamuita brother zake gani?
Ni Waluya.
Nilikuwa hivyo.
Sasa nauliza swali, amefaint before Kamau and Njoroge came.
Na
Ati nini?
huku ni kama kuko na chawa wewe.
Eh?
Huku kuko na chawa.
Si ni kwenye umelala? Si umesema umeletewa nguo. I think you had a skirt and today I can see you have nini? Naitwa aje? Open shoes ama ni nini?
Alipelekewa huyu. Hata huo mtoto lazima amenyonyesha.
Niliomba.
Hizi zinaitwa open shoes.
Niliomba.
Saa hii hata umeoga. Saa hii uko na trouser ya white, uko na t-shirt ya
Niliomba, imagine niliomba nguo juu maziwa, nguo ilikuwa imejaa maziwa.
wewe mwenyewe ulikuwa unataka aje? Juu ya maziwa naona tuendelee nayo.
Mi kwanza kitu ya kwanza, sikul kwanza karatasi yangu ndio maneno tumalize, nimalize na hiyo.
Na mimi hakuna venye ndakula mpaka nione Rashid. Hapa kae hapa ndo ndakula. Anarudi ndani, si ati amekuja kumfanyia interrogation zako. Arudi ndani. Si ati namwachilia. Juu mimi sisikii statement ananiambia ya muhimu.
Si uongee bwana.
Niseme nini?
Kila kitu.
Rashid mpaka anatoa towel mbele yake.
Kila kitu.
Nini ilikuwa inaendelea?
Wanatoa towel mbele yako aje na confidence gani?
Ha?
Hakukuwa ametoa towel.
Hata wenye wanaishi kwa ploti hawaishingi hivyo.
Hakukuwa na towel. Hakukuwa na towel.
Unajua tutaita Amina hapa na utaongea kila kitu.
Akuje tu. Akuje tu. Hata towel alikuwa ameekelea hapa, alikuwa na shorts.
Oh, hakuwa na towel sasa hata towel alikuwa amewekelea hapa.
Wachana na Amina, achana na Amina. Alikuwa ameekelea towel hapa, alikuwa na short. Na Rashid siku mbavu haezi kuja kwa mzazi akiwa amejifunga towel, ati amekuja amejifunga towel.
Hata hiyo short hufai kuona mapaja yake.
Alikuwa na short imefika hapa.
Hakuna.
So alikuwa anavaa short.
Unaendelea tu kupendua Kiswahili, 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 anaendelea kupindua Kiswahili.
Alikuwa amevaa short. Towel alikuwa ameekelea hapa. Ni kama venye unatoka kwa bafu unakuja una panguza
So alikuja kwa bafu akapanguza maji.
si kwa bafu.
Akampanguza ama akapanguza?
Ha?
Alimpanguza ama alijipanguza?
Alikuja na towel ameekelea hapa.
Juu huyu. Mara papase kichwa. Mara sijui towel.
Mara unasema uliguza hapa kichwa.
Sijui kizunguzungu.
Ha?
Niliguza. Kichwa nilipapasa, hiyo siwezi kataa, nilipapasa hivi.
Ulimpapasa kama nini? Kama nani ama what's up?
Si aliniambia kuna kitu anataka kuniambia.
Sasa ukipapasa kichwa ndio anapanua mdomo aseme chenye.
Kweli ningemshawishi? Akul, akul, akul. Hiyo ilikuwa ya cool.
Na niko very sure hata hizo vitu alifanyia Rashid afanyiangi bwana yake huyu.
Unapapasanga bwana yako?
Of course, yes.
Ha? Akiwa Eldoret.
Akiwa amelalia hapa kwanza.
Sasa pia hapo ndio Rashid wangu alilalia.
Hata Rashid
Rashid alikuwa amekaa
Huyu Amina ako wapi asikie?
alilalia hapa.
Alikuwa amekaa hapa Rashid.
Ngoja. Ha?
Bwana analalianga mapaja. Lakini Rashid alikuwa amekaa kando. Yeah, nilikuwa napapasa tu hivi. Sasa hiyo maneno mengine naambiwa mara uchi, mara sijui nini, mara hiyo sijui mimi.
Ah. Wadau, eh?
Hiyo sijui.
Uje hapa, the only thing that will set you free, it is your truth.
And I have said the truth.
Not lies. Huh?
Nothing else. Hakuna truth.
Juzi ukaambia Amina, I finished you.
I will finish that lady.
Eh? Ukamwambia hivyo.
Wait and see.
Saa hii umekuja ukasema
Unaona hivyo mpaka alikuwa ananipea hivi mawe.
Unaendelea kuthreaten tu. Unaendelea kuthreaten wewe.
Hata polisi mimi nasema hivyo.
Unaendelea kuthreaten, utarudi juu Amina akisikia yeye pia ataenda kusema umemthreaten.
Juu hakuna maneno za uongo. Hiyo ni maneno ya uongo.
unajua Amina, hebu tuambie ukweli basi.
Naongea zote. Mimi nimesema ukweli.
Sema.
Nimesema ukweli. Hiyo yote
Tuseme ukweli.
Kama Amina alitaja kuhusu towel, akataja kuhusu kupapaswa, yote amekubali alimpapasa.
nimesema.
Kwa hivyo hata hii towel mlikuwa mnatoka kwa bedroom ya bwana wako wewe.
Hakuna, si kwa bedroom. Alikuwa ametoka na kina Kamau huko. Ametoka kwa bafu anakuja. Na akaniambia kuna kitu nataka kukuambia. Amina, mimi amenipea stress, Amina, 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 Amina. Si ndio nikamwambia songa hapa. Ni nini mbaya? Akienda kuniambia, ananiambia lakini namuuliza lakini nini? Si ndio nilianza kumpapasa kichwa. Kumbe alikuwa na pressure. Ile pressure yake alikuwa nayo ilikuwa imepea.
Nyinyi mumempatia pressure, si wewe umuitishe pesa huku ploti, huku Amina, mnapea mtoto wangu pressure.
Unaona?
Kwangu wa kutoka na pressure.
Unaona? Sasa ile pressure yake ndio ilifanya akaanguka.
So niko real ama nani?
Ngojea kidogo.
Akaanguka.
Wanafikiri tumemaliza.
Ha? Ni polisi. Unafikiria tumemaliza? So ngoja, ngoja. Okay. So the moment tuliona ako na pressure na ameshikwa na pressure, ukamwambia songa karibu. Songa karibu. Kaa hapa.
Sikumwambia songa hivi, nilimwambia kaa hapa.
Ha?
Hebu niambie, akaniambia mimi Amina, mimi ataniua, mimi nasikia.
Ukaanza kumpapasa hivyo.
Sasa mimi ningefanya nini kama mzazi?
Sasa hizo ako na towel kwa si wapi?
Ungefanya nini?
Na ako na short.
Ungeendelea kumpapasa?
Na ako na short.
Ungefaa hata kusimama karibu na yeye na mashoti na matawel.
Yes. Alikuwa amewekelea towel hapa.
Nasikia ukitaja sijui Karanja sijui nani, mbona hao hawakumshughulikia?
Well, si alisema anakuja kuongea na mimi, angekuja aje na Kamau?
Akiwa na towel na short.
Alikuwa na short na towel
Wewe hapa kuna kitu inajificha
Ngoja,
amewekelea hapa.
hapa.
ngoja. Ulikuwa na mnaongea naye akiwa na towel.
Hiyo yangu na Rashid hapana, na nimekataa hapana.
Umekataa nini?
Nimekataa mimi na Rashid hapana. Hivyo tu. Mimi nilimchukua kama mtoto. Kwa hivyo maneno mingi si Kamau ako hapo, si ningeita basi Kamau kama nilikuwa na haja na hapana, hapana.
Si unajua ni mtoto wako, ni damu yako. Si unajua ni damu yako.
Na hapana.
Ha? Si unajua ni damu
Hapana, hiyo nayo
Mtoto wangu
yake.
hapana.
amechafuliwa tu kabisa.
Hapana, hiyo nayo haiwezekani.
Hiyo kijiji yenyu mtoto wangu si mtoto tena.
Haiwezekani hiyo nayo. Wacha nisikudanganye.
Akipigwa pande hii anapigwa pande hii, akipigwa teke pande hii
Sasa
Hebu wewe ongea ukweli.
pande hii.
naongea ukweli.
Si umetolewa hapa?
Akikulwa pande hii anapapaswa kichwa, huku kwingine atapapaswa mguu.
Naongea ukweli.
Pesa zinatoka tu.
Hivyo ndio kuko.
Ha?
Hivyo nasema hivyo ndio kuko.
Na baada ya kupapasa pesa ikaisha mkamfukuza.
Alifukuzwa na nani?
Ako wapi?
Yeye mwenyewe alienda. Uliza bibi yake.
Juu hamkukuwa na kazi na yeye sasa tena.
Bibi yake ndio anajua kwenye alienda. Juu ya siku alikuwa na yeye town.
Tena.
Ha?
Bibi yake ndio anajua kwenye alienda.
Nyinyi wawili mnajua.
Basi juzi umekuja na kiburi mingi sana. Sisi wenyewe tukajifanya wajinga, mara ukakuja na panga uka twing twing, ukatushtua hapa hivi like.
Na nilikuwa nipite na kichwa yako, si uongo.
Si ungepita naye Mama Rashid, Mama Rashid nini, Mama Njoroge?
Kwa nini ulikuwa unatoroka?
Ha?
Kwa nini ulikuwa unatoroka? Mi karatasi zangu ndio zilifanya na ndizo nataka. Hakuna kitu ingine.
Unajua utatuletea umongeke hapa kwa sababu aje?
Mimi kama karatasi mungekuwa mmenipea. Unaona karatasi kama mungekuwa mmenipea, hata hakuna kitu tungekuwa tunasumbuania na nyinyi.
Nayo unaona hivyo unasikia jua makaratasi hivyo ndo unasikia jua mtoto wangu. Hizo siwezi toa.
Sasa mtoto wako Amina mtoe.
Siwezi toa. Nyinyi wote mtamtoa.
Amina atoe mtoto wako juu mtoto wako walikuwa na yeye town hiyo siku.
Sasa hivi mwache kurukana. Mwache kurukana.
Mbona unaruka Amina?
Siwezi mruka, kwa nini nimruke?
Na si mlikuwa na deal?
Walikuwa na yeye.
Ha?
Walikuwa na yeye.
Si mlikuwa na deal mko nayo na Amina?
Hakuna deal tulikuwa nayo na Amina mimi.
Amina hakuna deal tulikuwa nayo.
Hamuna deal aje?
Juu mimi hata mwisho wangu kuongea
Kama wewe ndio ulisimama kama mzazi ukaenda kwa kina Amina.
Na ukasimama wadu siku ya harusi.
hakuna. Mimi nililetewa msichana.
Hamuna deal na yeye aje?
Eh?
Mimi nililetewa msichana na nikaambiwa ndio huyu.
Yeye tu amesahau ndiye alituambia alipenda Amina sababu Amina Rashid alimpenda. Oh, hakuwa na ubaya wa Amina.
Mimi nililetewa nikaambiwa ndio.
Hiyo ni choice yake.
Kama Kamau saa hii aniletee msichana. Aniambie mamu, mimi huyu ndio nimeamua. Madhe, huyu ndio nimeamua, chagua ya roho yangu.
Na nikiangalia sana huyu ndiye alipea Rashid Amina.
Ni wewe ulipea Rashid.
Mimi nililetewa, mimi
Nikiangalia sana kwa sababu gani?
Eh.
sijui wa msichana.
Huyu akuwe na shamba.
Aha.
Mama Amina akuwe na shamba.
Aha.
Huyu ako na shamba ingine inangojea hiyo signature ya Rashid yenye ile barua tulitoroka nao, kuna barua hapo. Yaani wako kumkula hapo. Wache kurukana saa hii wako pamoja.
Hebu ongeeni ukweli, mnarukana ama hamrukani? Juu mnatuzungusha.
Mimi siruki mtu. Mimi siruki mtu.
Na the more tunazunguka the more matiti inasikia uchungu. Because hauhanyonywi.
Nakwambia mimi hakuna mtu narukisha ama naruka ama mara anapanda juu ama anashuka chini. Hapana. Mimi venye nimesema hivyo ndio kuko. Hivyo ndio kuko. Juu ya mwisho Amina huyo ndio walikuwa na Rashidi. Hiyo hiyo town. Akisema alisema aliachilia Rashidi ameingia gari. Kweli Rashidi ni jini la mtu? Si jini. Yeye ndio anajua alipanda gari za Kangema ama alienda Nairobi ama alienda wapi.
Wacha kuwekelea Amina. Hii yote ni yenyu.
Yeye ndio anajua kwenye alienda.
Hii yote ni yenyu wote.
Juu mimi sijui hiyo town alienda wapi. Mimi sijui hiyo town.
Hii yote ni yenyu.
Sijui hiyo town alienda wapi. Sijui walipandia gari wapi.
Hii yote ni yenyu.
Sijui stage ilikuwa gani. Yeye aseme kwenye alipeleka mtoto wenyewe.
Hii yote ni yenyu. Juu hata Yesi alisema alipigiwa simu.
Hata mimi akaniambia ameenda.
So ni watu tu wako na habari, wako kuna kitu wanajua.
Na tukaongea mpaka na Amina, nikamwambia mko na yeye, tuko na yeye, na hiyo story ikaisha hivyo. Maneno mingi ndio sijui.
Hebu nitafutie Amina. Oya, find me Amina please, huh? I want to know the truth. Ako hapo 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 kwa reception. Niitie yeye saa hii saa hii. Aya. Endelea.
Mimi hivyo hivyo tu ndio najua. Sasa maneno ya Rashid kupotea, mimi niliongea naye, walikuwa na bibi yake. Na singefuatililia sana. Juu unaona wako wawili.
Hivyo ndio watu wa mtu.
Eh?
Hivi ndio watu wa mtu wanaruka.
Mlimuua tumalize tukijue tukakitafute mwili ama mlifanya nini?
Mtuambie kitu moja, tuanzane na City Mortuary.
Sasa kwa kifo yake sijui.
Eh? Mlimuua ama mlimpeleka wapi?
Story ya Motigaire sijui, juu mimi sijui maneno. Mimi niliongea na yeye akiwa uhai. Sasa kufa kwake mimi sijui.
Unajua.
Mara Amina akakuja hapa, nilikwambia, akasema that ati Amina ati nini? Inaitwa nini? Akasema that Rashid alimpigia simu. That is what Amina said. Right, director? Amina alisema Rashid alimpigia simu but alikuwa anaogopa kuongea. So hakuongea. Now my question is, Rashid anapigia Amina simu. Amina mkipatana, wewe nawe unamzuia asiseme vitu zingine. Amina tumepatana, ameropokwa kila kitu. Na unajua Amina hadaganyangi. Vile tu aliguzwa na Jose hapa kwa mapaja kukaenda vile kulienda, that is the same thing he did. She did. So sidhani kama Amina anadanganyana. And that is why nimekuambia if you want things to be straight here, it is your truth that will set you free. Because hivyo hivyo vile unasema oh that tunasikia ulipewa paka t-shirt, matiti katoto ni kadogo, like ilikuwa imemwagika. Unajua itaendelea hivyo?
Sasa mimi hata yeye ni mzazi, hata yeye ni
Ah, goja, unajua itaendelea hivyo?
Ehe.
mzazi.
Ehe.
Sahi hata yeye ni mzazi, si ndio?
Ehe.
Anajua what I'm passing through. Mtoto wake sasa aulize Amina, mimi sijui maneno ya mtoto wake. Hata heri wangu najua niliachia nani.
Wakati tulianza kuzungumza na wewe ulikuwa na kiburi sana.
Hata sahi sijapungua, hata sahi sijapungua.
Unasikia? Ulikuwa na kiburi sana ukiongea juu ya Rashid. Sasa unaniambia mimi ni mzazi.
Mimi hata karatasi ndizo nataka.
Sasa unaniambia hata mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi na utajua mimi ni mzazi. Na utajua mimi ni Mama Rashid juu unarudi huko.
Mimi karatasi ndio nataka.
Unarudi huko. Huko ndio unarudi.
Mimi maneno ya Rashid kupotea sijui.
Huko ndio unarudi.
Hata sijui na kesi nini mimi.
Hakuna venye mtu atakuwa kwako.
Kitu hata yenye tungekuwa tuna kesi ni karatasi.
Wewe ulishasema wewe ndio ulimpokea, nyamaza. Ulisema wewe ndio ulimpokea, hata sijui tunaongea nini hapa. Ulisema wewe ndio ulimpokelea. Ukampokelea kama mtoto chokora. Wewe sijui kama nini.
Ulisema
Sasa imekuwa sasa hayuko, hujui kwenye ameenda. We.
ulimpokea kwa kama ni kama chokora,
Kunichezea akili wewe.
Si alikuwa chokora?
si ni kweli? Eh? Alikuwa chokora mtu mzima wa 20, mtu wa 20 years ni chokora na akwani hana
Alikuwa chokora.
Huyu
akili.
25 years na
chokora alitoa
Eh?
alikuwa chokora.
wapi hiyo pesa akamnunulia shamba?
Na huyo chokora tena ni alikubaiya shamba saa hii.
Unajaribu kutuambia.
Na huyo chokora ndiye saa hii anafanya. Mbona tuna suspect huyo mtoto uko naye wa 4 months ni wa Rashid?
Ati mtoto wa 4 months ni wa Rashid.
Eh. Mbona tuna suspect?
Huyo ako na baba yake.
Eh? Babake yako usuli tudanganya hawezi kuja hapa.
Eh, ako na baba yake. Baba yake haezi kuja hapa.
Eh?
Ako Eldoret Conscious.
Hawezi mwambia akuje hapa, atasikia stori zenye hafai kusikia.
Kwani nafikiria babako huyo bwanako haoni YouTube? Haoni data?
Kuona nini? Kuona nini?
Eh?
Haezi ona mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Niitie Amina. Eh?
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Huyo mtoto ni wa baba yake, hata wanafanana na baba yake. Copyright.
Wanaweza fanana damu ikue si yake nani?
Hiyo nayo itakuwa ngumu. Hata tukaenda DNA.
Unajua huyo mtoto tutaenda hivyo tunaweza mfanyia DNA.
Haina shida hata tuende DNA. Huyo ako na babake, si Rashid babake. Mimi siwezi lala na mtoto. Aje?
Hivyo. Hivyo venye uliona mapacha yake na mashort sijui na matowel
Siwezi.
Si uliona short na kina na towel na
unapapasa
Hata
ukaguza hivyo kichwa.
kichwa.
nione short na towel.
Eh?
It's like my son to me. Yes.
So unaonaga your son.
Yes. Not a husband.
Yeah.
Actually not a husband. Yes.
As a boyfriend.
Yeah?
Not a boyfriend too. Ni mdogo.
Unasema it is your son. Kwani wamama wenye wako na vijana wadogo hawaonangi their son?
Ni mdogo sana.
Eh?
Ni mdogo sana. It's like my son bwana.
Unajua
Eh?
Mtoto wangu.
hapa Wamanywele, mi unajua sitaharibiwa wakati na watu wakiongea the same story, the same story, the same story, the
Can you be honest? Huh?
I'm honest.
same story na the same story.
Nothing else.
Huh?
Niko honest. Na nimesema what is true.
Wote wataki kusema, na wakati tumevurugana ndio naye Rashid ati ameanza kuongea, ameanza kuongea aje?
Rashid after, by the way guys, let me tell you, after Rashid made a call to Amina, that is when, that is after wewe umeshikwa.
Obvious amepigiwa simu after huyu kushikwa.
Wakati mwenye wewe ulishikwa ukaenda tukakushikisha ile siku, that is when Rashid aliongea, like amepigia paka Amina simu. So huwezi niambia there is no connection between Rashid, Amina na we mamake. Alipata? So can you be honest? Amina amepatikana, akikuja niambiwe. Can you be honest?
Unaona?
Sahi Amina unasema that ati alikuja na short tena akakuja.
Kuja Amina, kuja ueleze hii maneno vizuri.
Hey.
Asante.
Can you come? Thank you so much.
Kuja.
Kuja.